Philippians chapter 3 verse number 7. In the book of, tunataka tumalizie pale huo mstari wa mwisho. The book of Philippians 3:10. Philippians, I think it is Philippians 3, Philippians 3 verse number 10. The Bible says that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made comfortable unto his death, that I may know him. Where Yesu na and the power of his resurrection. Kumbe Paul, his desire is that he may know Christ. Alawa Yesu.
Amen.
Yaani Paulo yazateka ine manangai. Yaani hiyo ndio haya ya moyo wake. Unajua utakutana na watu ukuta ya kwamba saa ingine wao wako na haja na vitu vya kila aina, lakini kuwa na kiu cha Mungu, kuambia Bwana, nataka nikujue, nataka nikufahamu. Maana anajua katika hali ya kujua Mungu, yeye tayari ni tajiri.
Tajiri.
Tajiri. Na nataka ujichukue kwa mfano, kama ni wewe siku moja umekuwa Suleimani. Maana Suleimani alipendelewa na Mungu. Mungu akakuja kwake usiku. Akamuuliza, omba chochote kwangu ni unataka nikupatie. Nikupatie. Suleimani akawa na kiu cha kazi ya nani? Ya Mungu. Akaambia Mungu, wale watu ambao naongoza ni wengi. Kwa hivyo kile kitu naomba ni hekima ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu na leo. Hekima ya kuongoza hawa kina nani? Hawa watu umenipatia niwaongoze. Kwa sababu alikuwa na desire ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa Yesu na leo. Na ndio huyu Paulo anasema, sasa Suleimani alipoulizwa hivyo, alisema mimi nataka hekima. Mungu akamwambia not only hekima. Kwa Yesu na leo. Akaambiwa mbali hakutakuwa tajiri kukuliko. So it is enough confirmation. Ukitembea na Mungu ndani yako, anajua kile unahitaji. Kwa Yesu na leo. Ukitembea na Mungu ndani yako, ndani yake kuna utajiri. Ndani yake kuna manyumba, ndani yake kuna mashamba, ndani yake kuna maploti. Amen.
Amen.
Kwa Yesu na leo.
Amen.
Na kama Isika alikuwa hivyo, nikalikwambia ya kwamba ile kazi tunafanya sioni kama ni ya ukweli. Ya ukweli. Ndio Yesu. Mimi kuna wakati ikifika, wakati msimu ikifika hapo, kuna wakati nilikuwa naona mahindi kwa wenyewe kama imeiva. Lakini saa hii kwa mfano kuna sasa Mungu ashabadilisha hiyo. Ukiliangalia hapa nyuma nikakuta kwamba kumbe mahindi zetu zishaiva na zingine zinaendelea kukauka. Lakini awali ya sikuwa Mwa Yesu ndio. Meaning that ndani ya Mungu kuna utajiri.
Tajiri.
Kuna utajiri. Lakini nataka ujiulize swali moja. Because in the book of Matthew chapter 6 verse number 33, the Bible says, "Seek thee the kingdom of God first, and the others shall be added to you." So my question is, what do you use to give first priority? Kwa Yesu na Yesu. Na tusidanganyane. Huyo mtu akuja kanisa katika ibada ya Sunday to Sunday, kweli ako na kiu na Mungu cha ukweli? Bwana Yesu na leo. Situongee ukweli. Huyu mtu akukuja ibada Sunday to Sunday, kweli ako na burden ya Mungu ya ukweli? Bwana ndio nzongi. Nasikia tu watu kama wawili, kama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka unijibu. Leo wakati mmoja Peter aliitwa na Mungu. Akaitwa Simon Peter, Simon Peter. Wewe unanipenda? Kaitwa mara ya kwanza. Akamwambia yeye nakupenda. Akaitwa mara ya pili, Simon Peter, Simon Peter. Wewe unanipenda? Akasema yeye nakupenda Mungu. Akaitwa mara ya ngapi? Akaulizwa Simon, Simon Peter, wewe unanipenda? Akasema yeye nakupenda. Akaambiwa lisha, lisha kondoo zangu. Kwa hivyo ukiangalia katika ile hali ya kuitwa kulikuwa na lazima kulikuwa na kashida mahali. Si ni kweli? Mwe Yesu na daima. So Ngai no ũtũtetheesye tukakwata watu ambao angalikuwa na kiu na Mungu. Mwe Yesu na daima. Watu ambao angalikuwa na desire ya Mungu. Kwa sababu kuwa na desire ya Mungu, ndani ya Mungu kuna utajiri. Ndani ya Mungu na zile pesa tunahitaji. Kile ambacho tunahitaji kiko ndani ya nani? Kiko ndani ya Mungu.
Yeah? Lakini naambiwa, lakini watu nakuta kwamba sasa tumefanya kinyume. And the Bible says, what shall separate us from the love of God? And it is my question to you. If you have something somewhere to write, you can write down. What shall separate you with the love of God? Na hapo Biblia inasema ni pesa, ni kazi yako. Na niwe saa ingine salvation it is about kujiita mkutano, kuangalia where went wrong. Ha? Rawa Yesu.
Amen.
Na akauliza, what shall separate us from the love of God? Na Paulo unaona anasema that they may know the Lord. Kwa kuwa na kiu cha kutaka Mungu, utamtafuta in season and out of season. Na yuba la madhabahu maku waekela ndienda uminogelia madhabahu maku Ngai no ũtũtetheesye ũkethĩa kwĩna saa ũtonya ũvuvĩa madhabahu maku mwaki. Awali kuna watu walikuwa wanakuja kulala hapa wengi. Kungetangazwa maombi ya wamama, watu wanakuja hapa wengi, wanakuja kuomba. Juzi kulikuwa na maombi ya watu ya wamama wengine, unakuta kwamba nikaangalia ile nambari nikaona hapa kuna there's something wrong. Sina ndugu yenda muno kana niko noa ama ni mambo kuwa mengi. Lakini pamoja na hayo, mimi naomba siku ya leo papatikane watu ambao angali wangekuwa in position ya kumngojea Bwana, ya kuwa na kiu cha Mungu, ya kusimama kwenye pengo in season and out of season, katika jina la Yesu.
Hizo.
Amen.
Amen.
Katika hali ya kuempower madhabahu yako, tumesema katika zile vipengele tulikuwa nasema Eliya alipokuwa anataka kurejesha madhabahu alitoa sadaka. Kuna kitu katika hali ya kuempower your altar, ndio madhabahu yako ikutetee. Bado dhabihu za kuzimu uwanga zinazidi kutolewa. Na mimi fulani alikuwa anaongelelea huyu mtu ambaye alikuwa nabii fulani alikuwa anaongelelea juu ya sadaka, na akasema ya kwamba alikuwa anasema anataka kujua ya kwamba kama yule kiongozi ambao saa hii ako katika serikali says, sadaka alipoambia watu watoe, Eliya aliambia watu watoe ng'ombe ngapi? Mbili. Akajua vizuri mradi wako na ng'ombe mbili, lazima Mungu wangu atafanya nini? Atashuka. So akaambia wale watu, choteni maji pahali ambapo kuna ile dhabihu, mwangeni dramu ya kwanza. Akawaambia fanyeni hivyo mara ya ngapi? Ya pili. Akawaambia fanyeni mara ya ngapi? Ya tatu.
Tatu.
Unajua sadaka itakuwanga inakupatia, unaona, inakupatia umaarufu fulani. Mwa Yesu ndio.
Amen.
Inakupatia ujasiri, ujasiri.
Jasiri.
Sadaka inakufanya kuwa mtawala. You can write it down. Mwa Yesu ndio.
Amen.
Sadaka inakufanya kuwa mtawala.
Mtawala.
Maana alipojua kuna ng'ombe mbili, watu walifanyika kuwa wafanyikazi. Timo mauta ake unengi mwakete ya bala be ndembo. Timo. Kwa hivyo sadaka inakufanya kuwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaamrisha mwanga ya kwanza, mwanga ya pili, na yeye ako hapo kando. Maji ikatapakaa, sadaka ikafunikwa na maji, ukawa kwamba Waswahili wanasema ikaloa na maji. Baada ya kuloa na maji, akaambia Mungu na ijulikane. Sasa unajua sadaka uwanga inakaribisha uwepo wa Mungu katikati yetu. Bwana Yesu ndiye. You can write it down. Sacrifice. It brings the presence of God in our midst. In the book of First Kings chapter 3 verse number 5. Ndio inasema kwamba wakati ambapo Suleimani alipotoa sadaka, Mungu alikuja usiku akamuuliza, unataka nikupatie nini? Kwa hivyo sadaka inakaribisha uwepo wa nani?
Mungu.
Kuomba inakaribisha uwepo wa Mungu, lakini sadaka inaleta Mungu karibu.
Karibu.
Karibu zaidi. Mungu akamkoni wanangu nengajao. Eliya akaambia Mungu, ninaomba ili hao watu wajue ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Saa hiyo kuna sadaka, sio maombi tu, maombi tu. Kwa Yesu ndio. Aliposema hivyo, moto ukashuka toka mbinguni, ukalamba ile maji, ukalamba ile sadaka. Biblia inasema hata mawe yalikuwa pale, yakalamba na ile moto.
Mwe Yesu na leo. Watu walipoona hivyo wakaanguka kifudifudi, wakaabudu Mungu, wakasema Yehova ndiye Mungu. Kumbuka hao ni waabuduo wa sanamu. Bwana ni watu hawajui Mungu, lakini walipoona Mungu wangu. Unajua, sijui kama ushaijua kuna watu wanangojea Mungu wako ndio waokoke.
Amen.
Yeah? Mwa Yesu na leo.
Amen.
Ndio tumejenga kaiwa kuja kana gata. Na hiyo ni ukweli. Kuna watu wakati ya watakuona ukiendesha hiyo bodaboda, hiyo motorbike yako, kuna watu wataokoka. Kuna watu wataka kuuliza wewe ulifanya nini. Kuna watu wanangojea waone ukiendesha hiyo gari, wakuulize kwani wewe ulifanya kitu gani? Mwe Yesu na leo. Wakwambie nataka huyo Mungu. Huyo Mungu. Kuna watu wanangojea unapopata hiyo kazi, unapopata hiyo cheo, wakuja kukuuliza kwani wewe umo kwa kukundi wako. Mwe Yesu na leo. Lakini ukamba ukethia makuise meona sawa lo ine mauko kukulia.